Ueleze tu kwamba kwa upande wetu sisi, kaimu kamanda wa mamlaka ya ZAECA Kaskazini Pemba ni mjumbe wa kamati, na yeye tunasema kwamba ni mjumbe halali kwa sababu ya nafasi yake alionayo, na tumeona kwamba na yeye pia mashirikiano anayotoa kwa kamati, lakini pia mashirikiano ambayo anayotoa kwetu, amekuwa akifanya kazi kubwa kwa kushirikiana na timu yake, lakini pia tuseme kwamba tumekuwa tukimpa mashirikiano makubwa ya kiutendaji kwa azma ile ile ya kufanikisha masuala mazima ya kupinga uhujumu uchumi katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tumekuwa tukifanya hivyo kwenye kazi mbalimbali, lakini pia kwenye masuala ya ufanikishaji wa fedha za serikali, lakini pia ubora wa miradi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukifanya kazi kwa muda mrefu. Ushauri wake, maelekezo yake ambayo anayatoa yameweza kutusaidia.
Tumeendelea kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambapo kiujumla katika utendaji wetu wa kazi tunazingatia sheria ile namba 1 ya mwaka 2012 ambayo imeanzisha Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi. Lakini pia tumeendelea kufanya kazi kwa mujibu wa kutekeleza maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo kijumla amekuwa akiyatoa siku hadi siku anapokutana na viongozi, lakini pia anapokutana na wananchi. Lakini katika hayo naomba tunitoe muhtasari kidogo tu kwa kile ambacho kwa sasa kama ZAECA tumejiandaa na tumepanga namna gani ya kutekeleza majukumu yetu na yale ambayo tumeanza kuyafanya kwa kipindi hichi ambacho tangu mimi niingie katika nafasi hiyo, lakini pia hata hapo nyuma katika kutekeleza azma ya serikali ya kuweza kufikia malengo ya vita dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi.
Niko kwenye kikao.
Kijumla kwa sasa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi katika mikoa yote na makao makuu kule Zanzibar tunaendelea na kazi. Ya kwanza ni kupitia ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2021 ambayo kijumla hiyo kiachia ni agizo la Mheshimiwa Rais, lakini sehemu ya kufuatilia namna ya fedha za serikali zilivyoweza kutumika na mipango ya serikali namna ilivyotekelezwa kwa kipindi cha mwaka huo. Kama utakumbuka sote, Mheshimiwa Rais wakati ananiapisha alinikabidhi hizi ripoti tatu na kuniagiza kwamba kazi yangu ya mwanzo itakuwa ni kuzifanyia kazi hizo ripoti. Nikupeni taarifa tu kwamba kazi inaendelea vizuri na hadi sasa ripoti mbili, moja tayari tushaikamilisha, lakini ya pili tupo kwenye hatua ya mwisho, na hii ya tatu nayo wakati wote tunaianza kwa ajili ya utekelezaji. Katika ripoti zile hadi sasa tumebaini mambo mbalimbali ambayo kijumla tumeanza kuyafanyia kazi katika hatua tofauti. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kutoa elimu kwa umma, kutoa elimu kwa watumishi wa serikali kufuatia zile changamoto ambazo tumeziona au tumezibaini kupitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali. Na hii tumeanza kwa mabaraza ya miji na manispaa kwa kule Unguja, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe taarifa tu, na kwa upande wa Pemba wakati wote tutaanza kwa kukutana na viongozi na watendaji wakuu wa mabaraza ya miji na manispaa na halmashauri kwa lengo kubwa la kuelekezana na kukumbushana wajibu wetu na hasa kuonyesha mapungufu ambayo hayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kupitia ripoti hizi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo hata Mheshimiwa Rais ameliona hilo, na ndio maana katika maagizo yake kwa watendaji wote na viongozi wa serikali ametuagiza kwamba yale ambayo yalobainika na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika ripoti ya mwaka 2021 yasijitokee tena katika ripoti zinazofuata hizi. Sasa na sisi tukasema ipo haja kwenda kwa viongozi na watendaji wa serikali wale ambao wanahusika na zile ripoti kwa lengo la kuwapa angalau ya zile kasoro zilizojitokeza ili zisiweze kujitokeza tena. Na tuna imani kwamba kwa ile elimu ambayo tumeitoa kwa kule Unguja na imani kwa tutaifanya karibuni imeweza kusaidia, kwa sababu tumepata wasaa wa kuweza kubadilishana mawazo, kuona hasa maeneo gani ambayo wao wanakwazwa na nini na hasa nini kilichopo ambacho kilwa sisi yale ambayo umetupa wao tumepanga kuiwasilisha serikalini kwa kuwashauri viongozi husika. Lakini ukiachia hilo la kutoa elimu kwa umma na hasa kwa wale ambao waloguswa na maeneo hayo, tumeweza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuzishauri taasisi ya serikali kupitia ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali.
Na nitoe taarifa tu kwamba tayari kuna hatua mbalimbali tumezichukua ikiwemo kuzuia baadhi ya miradi ya maendeleo, lakini pia kuzuia tenda mbalimbali ambazo tayari zipo katika hatua za mwisho na nyingine hatua za awali. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazipata kupitia vyanzo mbalimbali ikiwemo wananchi kupata taarifa hizo, tumeweza kuchukua hatua ya kuzuia kwa muda hadi pale uchunguzi utakapokamilika na baadaye kuzishauri mamlaka hatua za kuzichukua.